Wewe hii nguo
Jana ulikuwa na sababu zipi?
Shabiki sio jezi.
Shabiki jezi.
Shabiki sio jezi wewe.
Hauna la kuongea leo,
Shabiki jezi
Una la kuongea kirefu.
hauna la kuongea leo.
Vaa jezi.
Shabiki sio jezi.
Za kwenda kwenye Baptisti.
Shabiki sio jezi ndugu yangu.
Za kubatizwa hizi.
Oyo. Wale wale wale. Wale. Kata ving'amuzi, tumewakata ngeo, tumewakata ngebe. Ving'amuzi vyao vyote vile vifurushi vya wiki.
Hapa mjini.
Vifurushi vya wiki walivyokuwa wameviweka.
Hawana la kusema saizi.
Tu vifurushi twa DStv, Azam TV, sijui Continental, vile vya wiki vya mashabiki wa Simba tumevikata. Sana sana kimebaki kifurushi kikubwa cha Manara anayesema hawezi akaongea na utopolo. Tumempangia tu akina wachezaji wa kikosi B anashindwa tu kufanya, na hapa anajiita na striker gani? Daraja.
Kwa majina anaitwa Riziki Awadi, mimi ni mhamasishaji wa wanayanga tawi la Rukwa. Naam, kama kindakindaki sisi tumepata ushindi jana, tumechukua kikombe. Tumechukua kikombe, wenzetu wameshindwa. Na najua walikuwa wamejiandaa kweli nao kimchezo. Kiuhakika tumeonyesha kitu sisi pale Zanzibar.
Sio mkazi wa Sumbawanga, mimi ni shabiki wa Simba, lakini nitazungumzia sana kiufundi mechi ambayo imechezwa jana. Kwa kifupi, mechi ya jana ilikuwa ni nzuri, lakini tulipo Simba imefeli kwenye upande wa tuseme, kwa sababu masuala ya ufundi pale katikati. Kwa mfano, kocha akumsoma Cedric Kaze kaingia na mfumo gani? Yaani hakujua mpaka game zinaisha, hakujua mfumo wa Cedric Kaze. Umeona? Kwa sasa Matola alitakiwa kipindi cha kwanza avumsome Cedric Kaze. Cedric Kaze alitengeneza mshambulizi mmoja mbele. Alipoteza mshambulizi mmoja mbele, pale katikati alikuwa na watu wanne, nyuma alikuwa na watu wanne. Kwa hiyo Yanga wakiwa hawana mpira walikuwa na mtu mmoja mbele. Yanga walikuwa wakipata mpira, hao watu wanne wa katikati wanakwenda kuongezeka mbele, na maana wanakuwa watu watano.
Naitwa Patrick Linus, mkazi wa Manispaa Sumbawanga mjini. Binafsi mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo umeongozwa na marefari ambao hawana makando makando. Mchezo umeenda kwa dakika 90 bila kuonyeshana nguvu kwa pande zote mbili, lakini kwa upande wa penalty Yanga wameonyesha ubabe. Wewe unakwenda kumpa mtu beki akapige penalty kweli? Sisi tukajionea tu ni sehemu ya kuchukua ushindi kirahisi.
Of course tuliwawini kila sehemu. Cha kwanza ukiangalia Zawadi Mauya pale alipiga namba 6 vizuri sana. Pale tukija Fadhili Niyonzima pale Aluna alipiga mpira mzuri, na sisi tunajua kila siku Simba wapi tunapowawini. Simba kiukweli miaka yao kidogo ishakata kamba sana. Ya miaka yao ishakata kamba, kwa sababu tulikuwa tunajua tutashinda tu. Maka dakika 90 zilivyoisha nilikuwa najua kabisa hapa tukienda matuta nilikuwa nishaanza kushangilia.
Kwa majina naitwa Peter Godwin. Tambo za Simba siwezi kuzifuta kwa sababu kikosi changu cha Simba au timu yetu ya Simba Sport Club bado tunaiamini, ni timu kubwa sana na ni wachezaji ambao ni professional. Ni sahihi wafurahie kwa sababu wana miaka mitatu wajapata chochote. Sisi tumeweza kuchukua makombe yote, ligi kuu, FA. Kwa hiyo hamna kilichoharibika. Tunamsisitiza tu kwamba Selemani Matola, angalia makosa yanafanyika wapi, uweze kurekebisha panapostahili kurekebishika. Bernard Morrison ni mchezaji mkubwa sana kwenye michezo inayoendelea, aendelee kumpa nafasi. Kwa hii mechi ya jana amefanya makosa makubwa sana kumuingiza Ibrahim Ajibu.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.